A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa yote mema anayotumiminia kwa kila sekondi tunayoishi fi hadha al-ardh, na tunamuomba vile vile atuzidishie neema zake hapa duniani na tuwe minashakirin, na kesho akhira atupe yale aliyotuandalia mazuri ya Rabbi. Tuwe ni sisi aliyotusifu fil Quran kuwa atatupa yale aliyotuandalia tutakapofika kwake. Tusife ila yuko radhi na sisi, atusahilishie ya Rabbal alamin maisha yetu fi dunya, atusahilishie sakarati almaut, na atujalie tuteremkiwe na malaika wa rahma wakati wa kuondoka duniani. Tufe na yeye yuko radhi, tukutane naye na yeye yuko radhi na sisi. Ndugu wapenzi, kila kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ulikuwa ni kama umeingia jana. Hata hatujasahau lolote tulilolifanya siku ya kwanza au siku ile kabla ya kungojea mwezi uandame. Lakini umefika mwisho. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe ni katika wale tuliotakabaliwa saumu yetu na sala zetu na dua zetu na qiyam zetu na qiraati al-Qur'ani zetu. Atujalie ni katika wale waliochaguliwa kutolewa katika kundi la watu wa motoni, na atujalie ni katika wale atakaowarithisha Jannatul Firdaus, na tuingie janna kwa mlango wa Bab Rayyan. Tumefunga ndugu wapenzi, tumefanya majhudi sana ya kuacha mengi mabaya na kufanya mengi mazuri. Waliokuwa hawasali fi Ramadhani wakaanza kusali, waliokuwa hawasali sunna wakaanza kusali sunna, waliokuwa hawasomi Qur'ani wakaisoma, na waliokuwa wanasoma wakaizidisha kuisoma, na tuliokuwa hatujaifahamu Qur'ani Mwenyezi Mungu akatutia fahamu tukaifahamu Qur'ani. Na sasa tunamuomba atujalie tuendelee na mema hayo, na tuwe wenye kuzifikiria aya tunapozisoma na tufuate mwendo wake. Uislamu ni dini nzuri, inawapendea waja wake mazuri. Kila baada ya mtihani mkubwa tunaopitia fi dunia, huwa mbele yake kuna furaha Allah katuandalia. Tumepitia mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ulikuwa ni kama jihad. Tumeweza kujizuia mengi machafu, na tunamuomba atujalie tuendelee na kuyakimbia hayo machafu na kufanya mazuri. Ramadhani imemalizika na inamalizika. Tunamuomba ikiwa bado tuna umri fi hadhi dunya, atuvute upande wake wa njia yake iliyonyoka, atuthabit kwenye imani zetu na dini yetu. Na sasa furaha kubwa inatujia, imetuelekea ndugu wapenzi. Baada ya Ramadhani kuna Eid al-Fitr, na baada ya al-Hajj ambayo ni ibada nyingine kubwa kuna Eid al-Adha. Na huu ndio wakati wa kupewa jaza zetu, ni wakati wa kufurahi. Hatufurahii kuwa Ramadhani imekwisha tunaanza kula, la, tunafurahia kuwa tulimtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulifuata amri. Kama ninavyosema, tuliacha yale ambayo tumeyazoea mabaya, lakini kwa Ramadhani tukayaacha. Basi na sasa tunamuomba Allah atuthabit kwenye kheri, tuendelee nazo kheri ambazo tulizifanya mwezi mtukufu huu. Na sikukuu inakuja, ni siku kuu imeitwa, siku kubwa, siku adhim ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi Waislamu. Idi zetu ni idi mbili basi. Kwa hivyo atujalie, atupe kheri zetu kwa hii siku ya Idi tunapoiamkia.
Na tusiitukane siku hiyo tukufu aliyotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiziangushe ibada zetu za mwezi mtukufu, sala zetu tulizosali, qiyam zetu tulizosali, na Qur'ani yetu tuliyosoma, na mengi ya kheri tuliyoyafanya. Tusije tukayaosha, tukayatupa, tukayakataa, tukayadharau kwa furaha inayotuelekea. Hii si furaha ya kuwa sisi tuangushe yale mema yetu, bali hii ni furaha ya kuwa sisi tumefunga na leo Allah katupa hii siku kubwa au siku tatu kubwa ambazo zinafatana. Katika siku hii ya Al-Eid kuna salati al-Eid ambayo ni kitu adhim, ni kitu kikubwa, na sala hizi pia ni mbili tu katika mwaka mzima. Baada ya Ramadhani Eid al-Fitr, sala al-Eid, na baada al-Hajj Eid al-Adha na sala yake. Na kitu kitukufu sana, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahimiza mpaka wanawake wende msikitini wakasali au wende mahala panasaliwa salati al-Eid. Hata waliokuwa hawana tohara, wako kwenye nifas au hedhi, wanakaa upande mmoja kwa ajili ya kusikiliza khutba na kwa ajili ya kuomba dua. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana furaha sana na waja wake. Kwa hivyo tusidharau salati al-Eid, ndugu wapenzi. Wewe mwanamume, mchukue na mke wako na watoto wako, mwende mkasali al-Eid. Tusishughulike na yale mambo mengine ambayo ya kutayarisha makahawa na machai na breakfast au lunch, kwa sababu kutakuja wageni nyumbani. Usipoteze masaa yako, labda hutoipata siku nzima, lakini alau umekwenda kusali salati al-Eid. Tutayarishe mambo yetu mapema. Hatukusema watu wasile, hatujasema watu wasifanye, lakini tutayarishe mipango yetu mapema mapema ili twende tukasali. Kwani itachukulia muda gani? Si ni 1 hour tu, bilkathir labda 1.5 hours. Na tunarudi nyumbani, tunawahi kula, tunawahi kuwakaribisha wageni. Kwa hivyo tusiache hii fursa kubwa ambayo labda hatutaipata. Wangapi wenzetu walisali Idi mwaka jana, mwaka huu hawapo? Na hata mimi na wewe leo tupo, sasa hivi tupo, lakini hatujijui kama tutaipata hatuipati. Lakini Mwenyezi Mungu akitujaalia akatupa bonus ya hiyo siku tukaamka salama, tusidharau. Eid ni wakati wa kufurahi baada ya kukamilisha nguzo kubwa katika nguzo za Uislamu ambayo ni nguzo ya kufunga ya Ramadhani. Hatukufunga tu midomo, kula na kunywa, lakini tulifunga mengi. Wala tusidhani kuwa Uislamu unakataza mtu kufurahi. La, furaha iko kwenye dini ya Kiislamu. Bali Uislamu ni furaha na kujifurahisha na kufurahisha wenzako. Lakini tusikose utamu na umuhimu wa hii Idi. Tukafurahi tunavyotaka sisi, tukajifurahisha tunavyotaka sisi. Nafikiri tunaelewa sote. Binadamu daima anaruka mipaka, anajifikiria afurahi, lakini haitizami ile furaha ile kama inamfurahisha Allah kwanza. Kwa hivyo tusiruke mipaka ya kusema leo ni Idi najifurahisha. Mwanamke wa Kiislamu, ujue vipi utatoka ndani ya nyumba yako, na hata humo ndani ya nyumba watakaoingia kwenye nyumba yako ukiamkiana nao utakuwa vipi, na wewe mwenyewe utawalekea vipi, utawakabili vipi? Maana kuna wageni watakaoingia waliokuwa sio mahram kwako. Basi vipi utawakaribisha wageni hawa na vipi utaamkiana nao wageni hawa? Na unapotoka nyumbani utatoka uko hala gani? Hii masulia ya mume aliyekuwa ana mke na mabanati. Tusighafilike kwa kusema leo ni furaha, waacheni wajifurahishe. Lakini wewe mwanamume uliyepewa masulia na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hiyo aila yako, na hususan yaumul Eid kwa mke wako na mabanati wako na ndugu zako wa kike, uhakikishe mwanamume wa Kiislamu kuwa hautoharibu saumu yako ulioifunga na ibadati zako nzuri ulizozifanya mwezi mtukufu.
Kwa kuwaachia mabanati watoke wanavyotaka, wamevaa hawakuvaa, wamejifaragua tabarruji jahilia, au mke wako anatoka anavyotaka yeye na we unaogopa kumsemesha. Ikumbuke siku utakaorudi kwa Mola wako, utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tulikuwa tunafuata fashion, mke wangu alikuwa hasikii, mabanati wangu walikuwa hawasikii, ndugu zangu wa kike hawasikii. La, hatuna hoja. Kwa hivyo inaanza kwa salatul Eid, na tena watu wanatoka kwenda kuamkiana na kutembea. Wangapi hukesha kabla al-Eid, ule usiku wa kuamkia al-Eid, kwa kesha ambazo hazina maana, wanatayarisha mambo yaliokuwa hayana maana. Na wangapi wanaokesha na kuhangaika siku za mwisho za Ramadhani kama hizi tulizonazo, kwa kupanga mipango vipi watafanya furaha zao zaidi. Wenye kuleta waimbaji kutoka nje, wenye kuorganize mapati ambayo ni wanawake na wanaume, wenye kufanya na kufanya mengi tunayoyajua ambayo ni haram fil Islam, lakini wasema watu wanataka kufurahi yaumul Eid. Basi ndugu mpenzi, nakwambia ikiwa wewe ni katika wale wanaotayarisha mambo kama hayo, iogopee hiyo nafsi ambayo ni nafsi yako, na uogope kuwa wewe ni sababu ya wengi kuja hapo penye maasi kwa siku njema kama hizi, na watu wanatoka kwenye mambo mema kama tulioyafanya. Unabeba jukumu la watu wangapi? Uko tayari? Au wewe baba tena unaimpa ruhusa mke wako kwenda kwenye matarab na kuwapa mabanati ruhusa kwenda kwenye matarab na mashabab, basi unalo la kusema ukisimama mahakama ya Rahman? Utajitetea vipi? Uislamu haujakwambia tu usali, ufunge, uende haji, utoe zaka na yaliyobaki uyafirigise, uyazungushe, uyakoroge. La, Uislamu una kanuni zake na sharia zake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema fi Ramadhani tukifunga tuharakishe kufanya iftar, kufungua kinywa, lakini tuakhirishe suhur. Kwa nini tufanye hivi? Kuna baraka fi suhur, kwa sababu hii suhuri kila mmoja anaichelewesha, anakula dakika za mwisho na anakimbilia msikitini mwanamme kusali na mwanamke naye anakimbilia mahala pake pa kusali. Tunahimizana yalla yalla yalla, sala sala salat alfajr. Na leo je, ikiwa imekuwa ni awal yawm al-Eid, tumeamkia Eid, hali tutaamka wakati ule ule tulikuwa tunaamka kula suhuri yetu, au tutakesha usiku mzima tunatayarisha nguo kuzipiga pasi na kuzifukiza na kuhangaika kutafuta nyama ya mbuzi na ya ng'ombe iko wapi, na kutafuta vitu vya kahawa viko wapi, mradi tukahangaika na kutengeneza nyumba na kubadili mapazia na mabedshiti na makapet, tukakesha sisi mpaka masaa 10 bilil, halafu tukalala kwa machofu, maana tumehangaika sana mchana mzima na usiku wake karibia utakuwa alfajiri, ukaingia kulala na alfajiri ikakupita. Siku yako ndugu mpenzi inaanza fi salati alfajr, iwe ni Ramadhani, iwe ni sikukuu, iwe ni siku adi. Kwa hivyo ikiwa hatukuisali alfajr halafu tena tu tukaamshana kwa kwenda kusali salati al-Eid, haya mambo yanakuwa vipi? Tumeidharau faridha na kuipa nguvu ile sunna? La, lazima tujue vile vile tulivyokuwa tumezoea mwezi mzima kuamka saa ya suhur, na waliokuwa pia hawalali hawalali. Kuna wengine hawalali kabisa fi Ramadhani usiku, wanakuambia mimi nangoja nikilala nitakuwa mzito wa kuamka. Kwa hivyo na leo ikiwa kesho ni Eid, fanya tabia hiyo hiyo. Salat al-fajr ni ufunguo wa khairi zote kwa huyu binadamu fi dunya wal akhirah. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema sala ya munafiq ni salat al-fajr na salat al-isha.
Kwa hivyo lazima twende tukasali. Unaweza kulala upumzike, uamke, lakini kwa sala ya alfajiri, maana hutaki kula suhur saa zile kwa siku hiyo. Lakini sala ya alfajiri ni muhimu. Kama tunavyojua, nguzo ya sala ni nguzo kubwa sana kwenye Uislamu. Baada ya shahada, mtoto pia hufunzwa sala kwanza, na aloingia kwenye Uislamu pia akishapigishwa shahada anafundishwa sala. Unaweza kufanya yote mazuri, lakini kama huna sala ni bure, huna Uislamu. Na je, siku njema kama siku ya Eid haukusali alfajr, unaitaka siku yako iwe na baraka, iwe na khairi, iwe na furaha? La. Kwa hivyo Eid inaanza na salati alfajr, tena inakuja salati al-Eid na baraka zikazidi. Na kabla ya kwenda salati al-Eid unatakiwa uwe umetoa zakat al-fitr yako, na sio baada ya sala. Unaweza kuitoa ile 29 usiku ukatoa kabisa zakat al-fitr. Sio uende msikitini ushasali, ukirudi ukitoa inakuwa sadaka adia basi. Mwezi wa Ramadhani tulikuwa tunatoa sadaka kuwasaidia wasiojiweza kwa chakula na pesa na kila kitu. Kwa hivyo na sasa tukiitoa mapema tarehe 29 ile zakat al-fitr, unampa yule aliyehusika, na ye anaweza kujitayarishia sikukuu yake nzuri. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupenda na anatupendea mazuri, na mazuri wenyewe ni kama haya. Lazima tufuate amri bil kamil. Sio tulifunga Ramadhani vizuri na sasa hivi Shawwal khalas tukafungua fungua tukajifungua fungua. Hatujakatazwa kufurahi, lakini furaha yetu ya Kiislamu ni furaha ambayo afurahi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza, kwa vile tunavyofanya, vile tunavyosema, vile tunavyoishi. Idi ni wakati wa kutembeleana kama nilivyosema, watu wanakuja kwako, wewe unakwenda kwao, na kusalimiana na kupeana mazawadi. Hakuna ubaya, lakini tuchunge vipi tunaamkiana kama nilivyosema, hususan mwanamke, hususan mabanati, binti aliyekuwa shabalagh anahesabiwa. Tuchunge, sio uenda ukamhug na kumkiss na kumshika mikono na mabega aliyekuwa sio mahram kwako. Usiseme leo sikukuu haina neno la. Uislamu unafuatiwa rules zake na sheria zake, ikiwa ni Ramadhani, ikiwa ni sikukuu, ikiwa ni holiday, ikiwa ni working day. Uislamu unafuatwa sheria zake kila mahala na kila wakati. Sio kwa wakati maalumu tunakuwa sisi hivi na wakati mwingine tutafanya vile tunavyotaka, haiwezekani. Eid ni wakati wa kujipamba, na kila siku mwanamke hakatazwi kujipamba, lakini kuna mipaka yake. Wewe utajipamba ujitie mikiaji zako mahina mkono mzima, toke ya kidole mpaka juu ya mkono, alafu unatoka unaonyesha pambo lako, tabarruji jahilia. Na nasema kwa kila mwanamume ambaye ana watu chini yake anaowachunga, mke wako hususan na mabanati, watoto wa kiume hawatoki wamefanya ufisadi yaumul Eid. Utawakuta aliyevaa shati na suruale, aliyevaa dishdasha. Si aghlab, sijui kama utamkuta mtoto wa kiume amevaa t-shirt ya Bob Marley siku ya Eid. Lakini balaa ziko kwa wanawake wanaotoka walikuwa wamejihifadhi mwezi mzima na mahijabu makubwa makubwa, na hamna mikiaji wala rangi za mdomo wala za macho wala za masikio wala za midomo wala za mashavu. Lakini tena yomul Eid mtu akajifanya marangi marangi, utafikiri rainbow. Ujipambe uko nyumbani kwako, na hapo nyumbani nasema pasiwe na waliokuwa so mahramu wakakuona mapambo yako.
Hivi ni vitu vimekatazwa kwenye Qur'ani, ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani anafaa kukuona pambo lako na nani hafai kukuona pambo lako? Kwa hivyo tujipambe, lakini tujue anayetoka na mapambo yake ameyaonyesha, basi Ramadhani yake wala dini yake hakuitaka kuihifadhi. Anayetoka ananukia, amenukia udi mpaka aliyoko kilomita 10 anamsikia yeye, basi ujue hiyo hatari. Hivi sasa masaluni yamejaa, watu hawawahi tena, hakuna kupika, hakuna kula, hakuna nini. Zahma ni madukani, tunanunua vilivyobaki, na zahma ni masaluni, watu wako hoi hoi, kila mmoja anakimbilia nafasi apate yeye kwanza, afanyiwe ya kufanyiwa, aondoke. Tujitengeneze, lakini tuchunge ni vipi. Hatujui kama tutaipata Ramadhani tena mwakani, na hata kama tutaipata, ndio basi tuharibu tuliyoyafanya. Kumbuka ndugu mpenzi, ulilia siku 10 za mwisho unaitafuta Lailatul Qadr, kwa sababu umeambiwa kuwa unafutiwa dhambi zako ulizozifanya, unakuwa we msafi kama uliyezaliwa, huna dhambi. Lakini je, tunazichuma dhambi? Awal yawm al-Eid, baada tu ya kumaliza Ramadhani, siku ya pili tunaingilia, tunafanya yote ya kuiangusha Ramadhani yetu. Yako wapi machozi uliolia kwa aya zinazosomwa zikakuathir fi sala, kesha zako ulizokesha ya ama msikitini ya ama nyumbani kwako, zote umeziharibu kwa masaa bas, na labda hautaimaliza hiyo siku, Malakul Maut atakutembelea na utaondoka duniani. Umekufia vipi? Upande gani? Hala gani? Unaweza kuvaa nguo yako nzuri, ukavaa hijabu yako nzuri, lakini hunukii manukato ambayo yanavutia watu. Usiwe wewe sababu, mwanamke wa Kiislamu uliyepewa daraja na Mwenyezi Mungu, ukawe sababu ya kuwaangusha watu wengi kwenye mushkila ya dhambi. Kila anayevuta harufu yako anaanguka kwenye mushkila, kila anayekutazama akakutamani anaanguka kwenye mushkila, na kila mwanamke mwenzako anayekutazama na akakusema unamwangusha kwenye mushkila. Sasa wewe je, utaanguka mushkila ya aina gani? Tuchunge wanawake, tusiwe balaa fi hadha dunia. Tungojeni mapambo yetu yako huko peponi. Inshallah sisi ndo tutakuwa mahur, tutapambwa kwa kila aina ya mapambo Allah aliyotuwekea. Kwa hivyo ikiwa tulifunga kwa iman na ucha Mungu fi Ramadhan, tena mbona tunaharibu kwa sherehe za haramu fil Eid na kwenda mamol, watu wamejifaragua, mkutano ndio huko. Huyo boyfriend wako, huyo kimada wako ulikuwa umemkimbia fi Ramadhani, maana Ramadhani leo umekuja al-Eid, imekuwa halali kwako? La. Watu ndio wanakutana, watu ndio wanafanya ya kufanya. Tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Allah anatuambia tubu ila Allah taubatan nasuha. Tulilia, tukatubu, tukaomba, tuendeleeni na tauba na iman, la'allakum tattaqun. Tuikumbuke siku tutakayorudi iliyokuwa haitotufaa kitu ila yale mazuri tuliyoyafanya na tukayahifadhi, na rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yetu. Wapi utazipata rehma za Allah ikiwa leo utarudia mabaya? Unazitafuta ni ghadhab zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio rehma zake. Kwa hivyo wako wale wanaopanga nasema mambo yasiyofaa wakati wa Idi, lakini wajiulize, mauti yakiwafika na wako kwenye hizo sherehe za haramu itakuwa vipi? Huko kutayarisha tu hizo sherehe za haramu na mambo ya haramu peke yake kuna kutia kwenye mushkila. Na leo uko hapo awal yawm al-Eid, kuna tibirika, unarusha roho, wasema unajifurahisha, kumbe sheitani kesha kupata. Mashaitani walifungwa fi Ramadhan, Lakini na wao yaumul Eid wako wazi, basi wanawavuta watu. Mwenyezi Mungu atuepushe naye ya Rabbi. Ndugu wapenzi, ni nasiha tunapeana. Dini yetu haimlazimishi mtu kitu kufanya, inataka kila mmoja afanye kwa nia yake safi na kwa mapenzi na kwa raha. Kwa hivyo ni nasiha tunapeana, naipa nafsi yangu kwanza na nawakumbusha ndugu wapenzi, maana lazima tutakiane kheri, tusiharibu Ramadhani yetu. Mwenyezi Mungu akatujalia sisi tuko hai, tumefunga mpaka leo siku ya mwisho, lakini hatujijui kama tuna umri gani uliotubakilia, labda ni mchache, labda ni masaa tu. Unataka uonyeshwe makaada gani fi sakarat? Unataka hisabu gani kesho mbele ya Allah uhisabiwe? Hisaban yasira au hisabu iliyokuwa refu iliyokuwa haina mwisho? Tuchunge maisha yetu ndugu wapenzi, sio tu tufanye kwa kufuata musimu nkuja fi Ramadhani mie mcha Mungu, fil Eid mie mridhisha watu. La, haiwi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhidi, auhidi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atuelekeze kwenye haki, atuthabit kwenye njia yake iliyonyoka. Awe radhi na sisi tuko hai, awe radhi na sisi anapomtuma mjumbe wake kuja kuchukua hizi nafsi, na awe radhi na sisi tutakapokutana naye. Walhamdulillahi rabbil alamin.